Tukiachana na taarifa hiyo, serikali imetenga shilingi bilioni 19 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Njombe Makete, lengo likiwa ni kuwapunguzia wakazi wa maeneo hayo kero ya usafiri.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wilayani Makete mkoani Njombe wakati wa ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo pamoja na kutatua kero za wananchi, ambapo ametoa wito kwa halmashauri za wilaya nchini kuzingatia uadilifu katika fedha za miradi ya maendeleo katika halmashauri zao. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Tatu Abdallah kutoka Makete.
Mfundi na Matamba mpaka hapo Matamba ndio iliyopita.
Ni wakazi wa tarafa ya Matamba wilaya Makete mkoani Njombe wakisalimiana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mara baada ya kuwasili eneo hilo kusikiliza kero na kutatua. Akizungumza katika mkutano huo wa wananchi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea kero ya barabara katika tarafa hiyo, ambapo ameelezea azma ya serikali katika kuboresha miundombinu hiyo.
Tuna barabara kuu inayotoka Njombe kwenda Makete. Wote mna habari kwamba barabara ile ishatangazwa na fedha zimetengwa zaidi ya bilioni 19 kwa ajili ya ujenzi. Baada ya matangazo na kwa kuwa barabara ilikatwa kwenye loti mbili, bahati mbaya sana alijitokeza mkandarasi mmoja tu kutaka kuijenga na mbaya tena hakukidhi viwango, kwa hiyo imetangazwa tena.
Aidha, katika mkutano huo imeibuka changamoto ya miradi ya maji inayotekelezwa kwa muda mrefu bila mafanikio, na hivyo amemtaka mhandisi wa maji wa wilaya Sylvester Ndaki kumpa maelezo ya utekelezaji wa mradi huo mkuu wa mkoa Christopher Ole Sendeka mwisho wa ziara yake.
Ni mradi wa maji ambao tunashindwa kupata maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huo toka uzinduliwe hakuna maji yanayopatikana.
Ilitakiwa iwe inchi 8, lakini kutokana na uhaba wa fedha bomba lile lilipunguzwa. Baada ya kuona kwamba bomba lile limepunguzwa na uhitaji ni mkubwa, tuliomba wizara watupatie fedha zingine ili kusudi tuweze kujenga tena njia ya bomba ya nchi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba uondoke na mwandishi wa wilaya. Jambo hili unatakiwa urudi ulifuatilie kwa kina. Hapa na mashaka, kwa nini mradi uliosanifiwa kwa bomba la inchi 8 ili litoshe wanakijiji linapunguzwa kwa inchi 4, halafu maji hayaonekani, hayatoki hata kwenye kijiji kimoja? Nataka majibu.
Awali akiwasilisha taarifa ya wilaya, mkuu wa wilaya Makete Veronica Kesi amesema wilaya yake bado inashughulikia tatizo la wafanyakazi hewa.
Mishahara yenye jumla ya shilingi milioni 16.2 ambayo ni ya watumishi 11 bado haijaokolewa, lakini halmashauri imeshafanya utambuzi wa watumishi hao walipo na inashirikiana na vyombo vya dola kuhakikisha watumishi husika wanarejesha mishahara hiyo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehitimisha ziara yake ya wilaya Makete kwa kufanya mkutano wa hadhara katika kata ya Iwawa. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.